Shauri lilikuja kwa hatua mbili. Moja, kwa ajili ya shauri la msingi namba 220 la mwaka 2018 kutajwa, ambalo ni Mheshimiwa Bernard Membe Cyprian dhidi ya Cyprian Musiba na wenzake wawili. Lakini mbili, kulikuwa na shauri dogo linalotokana na shauri la msingi kwa maana ya maombi ya kuongezewa muda ya kuwasilisha utetezi wa madai ya wadaiwa madai dhidi yao. Shauri leo limesikilizwa na uamuzi utatolewa tarehe 2 mwezi wa 7. Na siku hiyo hiyo tarehe 2 mwezi wa 7 shauri la msingi namba 220 litatajwa. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 7 tutajua kama wanaruhusiwa kuongeza, wameruhusiwa kuwasilisha utetezi wao ili kesi ya msingi iendelee au la. Tutawapa taarifa. Lakini so far nawashukuru sana, asanteni sana. Mambo mengine yaliyotokea kwa mahakamani tuiachie mahakama iamue.
Na kesi ya msingi inahusu nini?
Kesi ya msingi ni madai dhidi ya wadaiwa watatu na inahusu defamation kwa maana ya kashfa dhidi ya Mheshimiwa Membe ambaye ni mteja wangu. Kwa hiyo sasa hivi tuiachie mahakama iamue. Nawashukuru sana.
Na mawakili wawili, lakini pia tuna jaji mzuri ambaye ni mchambuzi mmoja mzuri sana. Kwa hiyo kama alivyosema wakili wangu, sasa hivi tuiachie mahakama, tukutane tarehe 2 mwezi wa 7, na nadhani siku hiyo tutakuwa na comments za kuzisema, lakini kesi inakwenda vizuri.
Wa 7.